Nilisikia mnataka kutoa Gachagua.
Tupunguze mambo ya 2027.
Mnamchimba chimba kwa nini?
Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua.
Yes. Wewe,
Na Mungu akiamua mambo ingine utadu.
mimi ni kuhani.
Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine?
Mimi si wazimu, niko na akili timamu.
Si utakwama hapa katikati?
Najua kile kiko ndani yangu.
Tupunguze mambo ya 2027.
Wewe ni muongo.
Why they talk to me like that?
Takataka eh.
I'm sorry, what?
Takataka eh.
Hi!
Si upande kwa miti juu.
Halo kiongozi.
Yeah, Apostle.
Nakwambia leo service imekuwa blessed tu sana.
That's very good. Mpe Yesu makofi ya kilo.
Ama wewe uliiona aje?
Leo ibada ilikuwa nzuri, nimekutumia kakitu hapo.
Asante sana, umetuma kama ngapi hivi?
Uliza mama yako.
Nilijua tu utanilipua. Anyway, thanks.
Okay, na ulikuwa smart. Hiyo suti ni ya nini?
Hii ni latest, hata haijamaliza 2 weeks.
Takataka eh.
Kwani hauamini hiyo suti ilikuwa 12 days old?
Mimi si wazimu, niko na akili timamu.
Ama unataka nikuletee uhakikishe we mwenyewe?
Mimi nachukia sana dramas.
Wacha kuongea hivyo, nitaileta huko kwako uhakikishe. In fact ziko 5.
Tafadhali wachana nazo.
Hii ndio sababu huwa unanibo, kwani hakuna siku hata moja utanipongeza tu bila kunicriticize.
Kwani tumegombana tena?
Nisikize, sitaki maneno yako kuanzia leo, wacha nikae vile niko.
Yeah.
Of late unaongea sana, kwani wewe ni journalist?
Mimi sio news anchor.
What?
Mimi si mtangazaji.
Then wewe unafaa kuchange field cause una waste talent.
Mimi ni kuhani.
Wa wapi? Hakuna kuhani anaongea hii matope mi husikia kutoka kwako.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Najua kile kiko ndani yangu.
Ni juzi tu nilikuambia nitahama ukadhani ni jokes.
Watu wa kutangatanga kutangatanga kutangatanga
Kwani ni nini haupendi hapo?
kutangatanga.
Saa hii unaongea hivyo na umeishi kunitishia ati utanifukuza church siku moja.
Mara mko hapa kwangu, mara mko kwa yule, mara mmekuja.
What are you saying?
You have to build yourself.
Na ujue na kudoubt wewe ndio unafanya sipati chance ya kuonana na Christ.
Wewe kama ni muongo, upendi Mungu kwa roho yako yote, utamuona wapi Mungu?
Tell me cause najua wewe uko na clue.
Si upande kwa miti juu,
I'm sorry, what?
si upande huku juu kae umuone huko kwa milima, kwa milima.
Hiyo sio advice unaweza pea mtu ana seek spiritual guidance. Wacha nifunge for one week, labda naweza muona.
Hata aenda funga make miaka
What are you saying, bwana?
miaka
What is he saying?
miaka mara 100.
So unaniongelesha vibaya hivyo ndio nipatikane kwa news, si ndio?
Mimi tu ndio nilikuwa saa yote kwa TV. Pastor Ng'ang'a, eh. Pastor Ng'ang'a, Pastor Ng'ang'a, Ng'ang'a, Ng'ang'a.
Come again.
Pastor Ng'ang'a, Pastor Ng'ang'a, Ng'ang'a, Ng'ang'a.
Lakini Apostle, mbona unapenda kutuzushia every time hivi?
Maana watu siku hizi wanaruhusu tu Mungu mdomo. Mdomo tu, Bwana asifiwe. Na huku amevaa kama mnyama.
Wewe ni kama leo hauna moods, wacha tusikie kwa Willy, imekuwa long sana.
Madness na you dey suffer from.
Oh my God.
Hata saa hii tunajiuliza ni nini hii inachemusha UDA.
Maneno ya 2027.
Na vile imegawanya watu kisiasa.
Tupunguze mambo ya 2027.
Hawasikii hata ati wanasema safari ya kesho huanza leo.
Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua.
You are correct.
Fununu zinasema ati pia wewe ushaanza mikakati same na hiyo.
Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine?
Hapo kidogo kuna venye nakubaliana nao.
Hey! Mgbagbu ijiji.
Cause huwezi kaa tu until 2027 ndio uanze kushughulika.
Na Mungu akiamua mambo ingine utadu.
What?
Mungu akiamua mambo ingine utadu.
Hapo usijali.
Ulisikia wapi?
Plan B haiwezi kosa.
Exactly.
Si utakwama hapa katikati?